Watu wengi wamekuwa wakiniuliza sana, mwanakwetu, safari unaandaa kwa shingapi, visa shingapi? Na mimi mara nyingi nasema kwamba safari ni kitu ambacho hakina bei constant, kwa sababu bei za safari zinatofautiana kutokana mtu mmoja kwenda mwingine kwa sababu ya scenario tofauti tofauti. Na ndio maana kwenye kampuni yetu ya Shoshana Africa tumeweka utaratibu kwamba kama mtu yuko serious, unataka kusafiri kwenda nchi yoyote, jambo la kwanza kabisa ni kwamba unatutafuta, na ukishatutafuta utalipia gharama zetu za consulting service, ambao utapigiwa na mtaalamu wa kampuni yetu kuchukua taarifa zako za kisafari na kuweza kujua kwamba wewe una safari yako package yake itaenda shingapi. Kuna wale anakuambia mwanakwetu, mimi nina invitation letter. Invitation letter ni moja kati ya document inayotakiwa ili uweze kusafiri, lakini sio vyote vinavyotakiwa. Kwa hiyo tunaposema ni package, it's a package. Unaweza ukaniuliza labda mimi nina bank statement, mimi nina hivi na hivi. Yaani ukitaka tufanye kazi na wewe, uelewe kwamba umekuja kwenye taasisi ambayo inashughulika na masuala ya safari za kimataifa. Wewe sema hivi, mwanakwetu, nataka niende Ujerumani, tunafanyaje? Kwa sababu ukianza kuniambia wewe una document fulani, mimi sina document, yani inakuwa kwamba tunashindwa kuandaa package nzima ya safari yetu. Lakini ni kutoa wasiwasi kwamba tunafanya vitu vya msingi kabisa, na jambo la kwanza tunalolifanya ni kwamba tunaandaa safari zote za kimataifa kwa niaba ya mteja. Masuala ya safari za kimataifa yana umuhimu wake unapopata mtu ambaye anaelewa anachokifanya, ili mwisho wa siku upate unachokitaka. Jambo la pili, tunafanya booking za ndege na hotel. Unaona, unataka kusafiri, ujue uconnect ndege kutoka wapi, unataka ndege ipi, unataka upitie bara lipi, kwa sababu pia usisafiri kama mzigo, yani usitoke Afrika moja kwa moja ambako unakwenda. Unaweza ukapitia kanchi fulani ukapata hewa kidogo, upepo kidogo, yani ukaelewa kwamba okay, japokuwa sijatoka airport lakini nimepita kwenye hiyo nchi. Haya yote yanafanyika kitaalamu unapoongea na wataalamu wetu wa masuala ya safari, wakuandalie package ya safari kwamba wewe bwana pitia Dubai, wewe bwana pitia Amsterdam, wewe pitia Uturuki, wewe pitia Ethiopia, wewe pitia Qatar. Jambo la tatu, tunatoa huduma za kiushauri kwa watu wanaotaka kufanya biashara kimataifa. Yaani wanataka kuwekeza katika nchi za watu. Wewe hujawahi kufika huko, lakini unasikia kwamba kwa nini sifanye hii business kimataifa, au kwa nini sichukue mzigo kwenye nchi fulani nikaleta kwenye taifa langu nikafanya kazi. Tuna wataalamu wa masuala ya biashara kwenye kampuni yetu, tunaweza tukaconnect na ukapata ushauri mzuri. La nne, tunasimamia ama tunatoa ushauri wa miradi mbalimbali inayofanywa na watu wa diaspora. Nimerudia mara kibao hii kwamba watu wanaoishi nchi za nje wanaibiwa sana na ndugu zao. Yaani mtu anatuma pesa ajengewe nyumba, badala ajengewe nyumba anapigiwa picha ya nyumba ya mtu wa jirani, anatumiwa huko Marekani, anaambiwa unaona mjengo wako mwanangu, mjengo wako unaendelea hivi. Kumbe katumiwa picha ambayo sio ya kwake. Siku huyu mtu anakuja kwenye nchi yake, anajikuta kwamba hawezi kupata kile alichokitegemea. Ameibiwa, amepigwa na ndugu zake, kapigwa na jamaa zake. Sisi kama Shoshana Africa tunaingia mkataba na wewe, tunakujengea ulichokitaka. Umetaka gorofa, sisi tutakupa gorofa. Na sisi ni watu wa viwango, kwa hiyo tunaelewa tunachokifanya. Umetaka jumba, tutakujengea jumba, na tunahakikisha kwamba investment yako iko salama. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu, unaweza ukaniita mkurugenzi mkuu wa Shoshana Africa. Karibu Shoshana Africa, welcome home. Tunaamini kwamba ukiwa Shoshana Africa upo nyumbani. I love.